Sawa, mimi naenda, ila utaniamini kinachokiongea na maiti iko chooni.
Maiti wapi bwana? Toka bwana, unachanganya bwana, unanitia mawenge bwana. Haya, let's go, naenda kule. Yaani wanawake bwana, yaani wanawake ukipanga nao mipango yoyote au ukienda naye sehemu yoyote utakiwa uwe makini sana. Mapepe tu, tunatishana tishana. Kii chenyewe kinatisha, naona nitisha, tunaona maiti, shuleni hakuna watu. Hawa kina nani?
Changamoto ni nyingi zina raundi maisha yangu, matatizo ni mengi yanayosumbua ubongo wangu. Mawazo shakuwa mengi yanaumiza akili yangu, mazuri yangu mbona shas, ila wanaona mabaya yangu.
Mwalimu, mwalimu mkuu. Habari za asubuhi.
Kwa hiyo nataka kuniambia yule dada ni mchawi au?
Pep, ushakutanga maji kwenye kinu we?
Sasa inawezekana vipi? Hiyo ni sawasawa na mtu kubeba maji kwenye tenga.
Haya, hicho hicho kisema kubeba maji kwenye tenga ni sawa na wewe unachoniuliza. Unauliza jibu.
Hebu nisikilize nikwambie ndugu yangu. Unajua hivyo vitu unavyozungumza ni vitu vizito sana. Alafu unachukua tu kawaida. Maana nikikutazama jinsi ulivyo na hivyo vitu ambavyo unaniambia, umekwisha. Alafu isitoshe na huko kambini unatafutwa sana. Na director mpaka ninavyokuambia muda huu bosi wetu hajarudi, hajaonekana. Hem, twende kambini kwanza. Inawezekana tukapata chochote kitu, tukaweza kushauriana kujua njia gani ambayo tunaweza tukatatua hili tatizo. Si umenielewa Kirobotonyo?
Mbona anashindwa kuelewa? Wakati naingia alikuwa mwanafunzi mdogo ametoka. Na sasa nimeingia darasani rasmi na waona ni watu wazima. Maana huyu mwalimu hakunitambulisha kama anafundisha Menkwa. Ngoja nipambane nao. Cha kwanza nilikuwa naomba nijitambulishe. Naitwa Mwalimu Kungwi, natokea Dar es Salaam. Nafurahi sana kuteuliwa katika hii shule yenu na kujumuika na nyinyi. Naahidi nitawafundisha kadri nitakavyoweza. Naomba ushirikiano wenu. Na tunaanza na somo la sayansi, ndio somo ambalo nimekabidhiwa na mwalimu mkuu. Ina maana mimi ni mwalimu wenu wa sayansi nikifika hapa. Twende pamoja.
Naam, kama tulivyoongea na nimewaita hapa kwa ajili ya kuwasisitiza tu. Masai, mimi na imani unapajua huko, si ndivyo?
Ndio.
Basi hakuna haja yoyote ile ya kupoteza muda. Na nimeamua kuwachukua ninyi kwa sababu naona mpo mashupavu na ninyi mara nyingi sana huwa mimi mnanisikiliza. Na niwaambieni tu, na hata kati ya ugawaji wa sini mimi nitaongezea sini. Mimi nadhani twende tukamtafute Kisofa hapo uliposema kwa huyo binti.
Mjomba Hero, tunapokwenda kwa uhakika, sio tuenda kuzurura tu afu ile mshahara jua.
Wai, rafiki Musungu, ulishawahi kuona wapi Masai inadanganya? Eh? Nachowaambia ni kitu ambayo ipo kwenye mstari imenyoka hivi kwamba kule nakopeleka ni penyewe. Elewa bana.
Masai, kuwa na uhakika tunakoenda, sawa? Maana nawajua nyinyi Masai. Nyie wao mnatoka umbali mrefu sana kutembea. Sasa tusije tukatembezana kule ukatuzungusha kule, kumbe sio. Tumeshachangishana pesa. Tumeshatoa shilingi 50,000 50 kila mtu. Na nimetoka da mimi, nimeacha kazi zangu mimi. Boda boda yangu mimi nimeiacha kwa sababu ya hii kazi. Alafu tuje tuzungushane kwa sasa hivi tutaharibiana Masai.
Nipo serious na hii jambo nalosema Mabango. Umenielewa vizuri? Na maanisha hapa yenyewe na misuka.
Inatosha. Tuondokeni. Habari yako?
Salama. Vipi? Kuna tatizo kwani?
Hapana, hakuna tatizo, kuwa na amani tu. Na nadhani sura hizi tatu hauzifahamu, isipokuwa huyu bwana sura yake kwako sio ngeni.
Masai.
Haya. Sawa, karibu Masai.
Asante. Sasa hapa tusizunguke sana, tusizunguluke sana. Issue iko hivi. Tulikuwa tunamtafuta kiongozi wetu Kisofa. Tangu siku ile ambao tulikutana, kama unakumbuka, mkabadilishana mawasiliano. Baada ya pale ni kwamba hatukumuona tena mpaka leo. Sasa kitu ambayo tunataka sisi bwana, tutolee tu ndugu yetu huko ndani.
Kisofa mbona hapa hajafika?
Sikiliza. Ndugu yetu tumempigia simu. Kitu anaosema ni kwamba amerekwa. Sasa kama amerekwa, tunataka kujua. Tujue kama amerekwa na mapenzi au amerekwa na nini. Naomba wewe mwasi. Tutolee ndugu yetu tu bwana.
Kwani aliwaambieni anakuja hapa? Kwa sababu tangu nilivyompa namba zangu hakunipigia wala hakufika hapa.
Nisikize wewe Kishawali. Tushapoteza muda mpaka dakika hii. Si unajua tugema bosi tuondoke naye Kisofa anamaanisha.
Pole sana rafiki yangu. Na ndio maana mimi huwa sihitaji mahusiano, hususan maeneo ya kazi, kwa kuepuka mambo kama haya. Angalia sasa hivi uliokuwa nayo. Unateseka, una mawazo, wakati yeye yupo huko anakula raha na wanawake wengine. Kweli jamani?
Yaani hapa shoga yangu, moyo wangu yani una jazba na unaumia. Yaani kwa hapa nilichokifanya mimi ni kuondoka tukurudi da mjini, maana sitaweza. Na nakuahidi nitakapofika mjini nitamsahau Christopher kabisa, yani nitamsahau kabisa yani kwa sababu nimechoka. Yaani mwanaume gani ambaye kwangu mimi aliziki? Eti shoga yangu, hapa ni kitu gani ambacho mimi sina? Kwa hawa visichana tu hapa kijijini wanavyo kweli, kwa uzuri huo ambao mimi ninao.
Kweli shoga yangu wewe ni mzuri, tena ni mzuri sana, lakini wanaume huwa hawaridhiki na pia huwa hawajali hisia za wapenzi wao.
Samaki, samaki.
Afu nyinyi wanawake kama nyinyi wa vijijini, najua kabisa mnashobokea sana wanaume kutoka da. Afu sitaki shobo kama hizo. Tugie bosi wetu, mbona mng'ania hivyo wewe?
Sikiliza, usimchukulie kila mwanamke ni mshamba. Wengine wametoka mjini wamekuja kwa ndugu zao tu hapa. Dada sikiliza, yule ni bosi wetu sisi na ndo tunaomtafuta. Kwa hiyo kama yumo ndani basi tupatie sisi, tufanyeje? Tuondoke naye. Ni hilo tu dada yangu.
Jamani, hayupo. Kwa nini nimfiche na wakati najua nyinyi huku mmekuja kufanya kazi?
Sawa, mimi nadhani tusipishane sana na kauli yake ambayo amesema. Ila siku zote ukweli unabaki kuwa ukweli, na ukweli na uongo vikichanganywa pamoja hujitenga mithili ya maji na mafuta. Sawa sawa. Rai yangu tu kwako, endapo utakapomuona Kisofa mwambie hivi, wasanii wenzako wanakuhitaji urudi kambini. Hapo utakuwa umetusaidia sana. Nadhani utakuwa umenielewa.
Director, samahani. Naomba nikusikie kitu moja. Hii Masai unayoona hapa ni kwamba ikigundua ya kwamba kweli kiongozi wetu yuko ndani yeruwi, ni kwamba nakushalasa viboko. Masai narandika viboko, sio kidogo.
Basi inatosha. Tunaweza kwenda.
Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaykum. Itakuwa imeuni. Kama kawaida freshi.
Fresh.
Hizi samaki hizi zina kila kitu, yani ukivibarika tu hapo hapo, yani zenyewe zinaiva, yani hauhitaji na kutia mafuta mengi, kidogo tu unachanganya na maji, alafu sasa unachia ndimu, ndimu usizidishe. What?
Sitaki kelele zako. Nakuomba uondoke.
Jamani, asemi si mfanya biashara niondoke vipi? Umeona sasa? Wewe hapo unakaa kidogo muelewa. Sasa hawa samaki hawa shombo yake sasa. Yaani unapokuangua, usikwangue hivi kasha.
Kwe kaka, toa pombe zako peleka huko, tumekwambia hatuhitaji.
Lakini wana Bluetooth ya
Ondoka.
Hawa hapa basi. Mwiangalie kwanza. Imekaa kama mitoto yatima. Kwanza nyie sio waumi. Mlivyovaa tu mmevaa kioni, sio waumu kabisa. Waumu tunavaa vizuri. Hebu iangalie. Kuvaa kiuni tu ukuoga. Kwanza itakuwa mnanitaka nyinyi. Samaki! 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 Jamani! Amu uzali Samaki Limited.
Wasiwasi wangu ulianzia tu pale nilipowapokea. Ndio maana nikachukua jukumu la kuingiza mabegi ndani na kuyakagua. Karibuni sana. Safari ilikuwa ndefu. Huku ndio kijijini kwetu. Lakini sasa hapa mimi ndo ninapokaa. Ndo ninaishi hapa. Ila sasa mabegi yenu inabidi niache hapa. Niwapeleke kwanza mkalijue eneo la shule, mahali ambapo shule ipo, ili hata kesho Jumatatu ukaripoti.
Sawa, tumekuelewa.
Poleni sana. Hapa ndo kijijini kwetu sisi ndo hivyo. Yaani hapa ndo mmefika jamani.
Haya.
Hapana. Mbona hii sio kawaida? Sasa kwa nini nguo zao zina damu? Hizi nguo kwa nini? Kanga ya kike ina damu. Na hii kwenye begi ya kiume pia ina damu. Hapa kuna kitu sio kawaida. Sawa. Moja kwa moja hapo. Na wasiwasi hamna mwalimu pale. Wale inawezekana wana mpango wao madhubuti wamekuja kuufanya. Mwalimu, kama unavyojua, mji umechafuka, watoto wanapotea, watu wazima wanauawa ovyo. Sasa huwezi kumpokea tu mtu katika mazingira ya kutatanisha, uelewi elewi ametokea wapi. Sasa nilichokifanya nikaona hili swala liko nje ya uwezo wangu peke yangu, siliwezi. Nikawakabidhi kwa Nyangemba. Hivi ninavyokuambia wapo mikononi mwa Nyangemba. Na watapelekana na Nyangemba. Nyangemba mwenyewe si unamuelewa? Acha wapelekane, afanye uchunguzi ajue mpango wao madhubuti ni upi. Kweli kuna mwalimu pale?
Safi. Hiyo nimeipenda hiyo mwalimu. Ndio maana serikali wewe ikakupa uongozi. Ni mtu ambaye unajielewa.
Hata mimi nakupendea kitu kimoja mwalimu. Wewe uko active sana. Yaani jukumu la kulinda watoto ni jukumu letu wote, sisi wote, sio la mmoja. Hawa watoto Mungu ametupa kwa bahati nzuri, sio kwa bahati mbaya. Kwa hiyo lazima tuwalinde, hata wazee. Kuna wengine wazee hawajiwezi. Sisi wenye nguvu tuwalinde, tushirikiane. Sema kitu kingine. Unaipenda kazi yako mwalimu.
Mimi mwenyewe nakupenda sana mwalimu wangu. Umeona? Mimi nikuache mwalimu kwa sababu saa 10 unajua muda wa kuja pale watoto nyumbani kwangu unawapitisha pisha kidogo kipindi.
Wacha nikuache.
Sawa baba. Kwa hiyo kitakachoendelea mimi nitakujulisha.
Haina shida.
Mpaka dakika hii wako na mzee pale. Ngoja wapambane, wapelekane kidogo. Si unamjua Nyange baba.
Ah, bana.
Baba.
Ah.
Sawa baba. Basi kazi njema.
Ah.
Baba. Mungu akubariki sana.
Usingizi umetokea wapi? Maana nimesinzia tena hapa hapa. Hi? Mbona kuko kimya hapa shuleni? Au muda wa kuruhusiwa wanafunzi tayari? Sasa kama tayari nimelala hapa, ina maana Kungwi alivyotoka kufundisha huko hajaniona hapa kusema baba wewe tuondoke huku. Madarasa yote yamefungwa. Ngoja niende kwa darasa ile la mwisho kule. Kule alipoingilia yeye. Kungwi! We Kungwi! Kungwi! Hi? Mbona sielewi elewi? Wewe! We Kungwi! Wewe! Au ile mtu pangano au? Umeyeye au vipi? Yaani sielewi. Umepata na nini? We Kungwi! Wewe! We! We kaka! We! Hii kayeya. Aya. Sasa kaenda wapi jamani? Mwenzake mimi kuna mtu kazimia huko ndani. Nataka nisaidie, anakimbia, si kaenda wapi? Alafu shoka lake lilikuwa na damu. Shoka lake lina damu yule bwana mkubwa. Sitaki msaada wake. Sasa kaua yule. Chumvi, let's go. Nenda darasani kinyonge wangu.
Changamoto ni nyingi zina raundi maisha yangu, matatizo ni mengi yanayosumbua ubongo wangu. Mawazo shakuwa mengi yanaumiza akili yangu, mazuri yangu mbona shasi, ila wanaona mabaya yangu. Napitia vitimbwi misala na bado hata sina wa kunitetea, imani napeleka kwa Maulana, nami ipo siku ataniinua, japo ndoto zageukia mchana. Ay, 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 ay. Ila bado sifi leo, ndo maana nasema bado sifi leo, bado sifi, bado sifi